Naam, katika takataka za kwangu mpendwa msikilizaji, asubuhi ya leo nikafika katika maeneo kadha wa kadha. Na niruhusu nianzie eneo la kule Masii, Machakos. Na kule Masii kuna kisanga kilitokea katika eneo hili kwenye stage moja hapa baada ya jamaa mmoja kufumaniwa na kipusa akichunguza simu yake. Habari za taarifa kwamba jamaa huyo na huyu mrembo na kipusa huyo walikuwa wameabiri matatu huku wakingoja abiria kujaa ili safari kung'oa nanga. Lakini baada ya dakika chache huyu mrembo alimuona rafiki yake waliosoma pamoja chuoni, kisha akashuka ili wasalimiane na kuacha simu kwenye kibeti chake na kumwambia jamaa huyo amchungie. Unamwambia jamaa, kilo safi tu, nichungie simu yangu iko hapo kwenye kibeti, nichungie kibeti. Na aliporudi kwenye matatu hakuamini macho yake kumpata jamaa akiendelea kuchokora simu yake. Yaani mwacha simu hapo na kibeti, alafu jamaa ndio huyo hana aibu. Huyu mwanaume aina gani? Huyu si ati ni mtu ambaye labda mwajuana vile nini, alafu unachukua simu yake unachokora. Tabia gani? Unataka kujitumia pesa? Unataka kwa simu yangu hatujuani, hatuna urafiki na wewe vile, tumepatana tu kwa basi. Unataka nini kwa simu yangu? Tabia chwara sana hiyo. Anyway, dada huyu alimpigia kelele na kuambia, unajua kina dada wakiamua, dada unajua anaweza kuchapa akilia, na kuchapa wewe, anapiga nduru na kuchapa, anapiga, watu wanakuja wanamsaidia kuchapa. Wakidhani kwamba umemchapa, kumbe ni yeye amekuumiza, lakini bado ni yeye analia. Ah! Ni kule Masii Machakos. Natoka kule nikaenda eneo la Gelegele kule Sotik, ambapo basi kuna jamaa mmoja hapa alijipata kona mbaya mkewe alipomkabili vikali kwa kumnunulia yaya zawadi muda mfupi baada ya kuajiriwa. Kulingana na habari ni kwamba jamaa alirudi nyumbani na kutoa nguo maridadi kwa begi lake kisha kumtaka mkewe na yaya kuchukua zawadi zao. Na kweli alikuwa amenunulia mama zawadi na amenunulia demo wa job zawadi. Lakini huyu demo hajakaa hapo sana, usema amekuwa mwaminifu sana, ndiye anunulia zawadi. Mama akaangalia akaona, ai, hii ni kwamba alikuwa ananunulia zawadi ama alikuwa anataka kumnunulia ni mimi kunifunga macho, ananifunga macho. Kwa hivyo ai, wanaume sasa hizi hawaendi kazini. Sasa ai, Mungu saidia. Nasaidia man child, boy child. Yaani unafika mahali siwache basi mama mnunulie, ama basi fika mahali hata kama lazima ungenunua, labda ungesuggest. Alafu anunue kama lazima tu unaona labda hana mavazi mazuri. Si mngeongea alafu mpange pamoja. Unaenda kununua surprise. Okay. Haya, yalifanyika wapi kule Sotik? Niacha na hayo. Nikavuka milima bonde nikafika katika eneo la Luanda Mumias. Watu wa Mumias, Mbendi. Haya, ama Mbolauri. Mbolauri ni Kakamega, ni Bungoma, Kakamega. Kwa hivyo Mumias tunasema ni Luanda kule. Sijui wasema oh Mbwena, unasema Mbwena. Ilikuwa ni mguu niponye eneo hili baada ya mama kumtimua mwanawe na kidosho aliyedai kuwa mke wa pili. Yaani kijana ameenda kazini, ameenda shughuli za kwake, akirudi nyumbani anarudi na msichana fulani ka slay queen. Akikuja hivi mama anamuuliza, nani huyo umekuja naye? Alikuwa na expect aseme huyu tunafanya naye kazi nini? Hakuna. Akasema, huyu ni mke wangu wa pili. Mama akasema, eti mke? Mimi baba yako hakuwa wake wawili, mimi ni mke mmoja tu. Una mke wa pili wa nini? Na msichana umeacha hapa wa nini? Mama alimchomoa kijana mbio. Alijua ajui. Haya, acha nimalizie katika eneo la kule Machakos. Eneo la Kaliluni kule Machakos, ambapo basi kuna pia kisanga ilitokea pale. Pastor atembelea waumini akidai sadaka nyumbani, ambapo huyo pastor ni kioja kilizuka katika eneo hili pastor alipoanza kuwatembelea waumini wake. Unajua sasa hivi kanisa zimefungwa, kwa hivyo hamna kasadaka. Kwa hiyo pastor hatalala njaa, kwa hivyo akaamua kutembelea waumini hivi mdogo mdogo, wampatie kasadaka maana kakitu asilale njaa. Hey, sasa sijui alifanya vizuri ama vibaya, lakini unapoangalia yani hawakusema watu wakose kutoa sadaka, walisema kwamba watu wasikusanyike wengi. Kwa hivyo tusiache pastor wakae na njaa. Angalau kama una kitu mtumie kitu kwa simu, si mbaya, si dhambi. Angalau asikae.